As we begin today, I have one prayer.
Kama jinsi tulivyoanza asubuhi ya leo, nilikuwa na ombi moja.
Father, we need to know Jesus. Father, we need to know Jesus.
Baba, tunahitaji kumjua Yesu.
That is my prayer today.
Hiyo ndio ombi yangu ya siku ya leo.
If you have your Bible with you,
Kama una Biblia yako na wewe
you need your Bible,
unahitaji Biblia yako,
and I want you to go to 2 Peter
na nahitaji uende katika Petro wa pili
chapter 1.
sura ya kwanza
And keep your Bible open.
na ufungue Biblia yako,
And I want to talk about the first four verses.
na nitaenda kuzungumzia verse hizo nne za hapo juu,
And I want your help as we are talking about these verses.
na nitahitaji msaada wako pindi tutakapokuwa tuko tunazungumzia hizi verse.
So I'm hoping you will participate with me.
Hivyo natumaini tutaweza kuchangia pamoja,
And we are going to start with verse 1.
na tutaanza na verse ya kwanza
And we will work all the way around and come back to verse 1.
na tutazunguka tena tunakuja kuishia kwenye hiyo verse ya kwanza.
So we are going to end today at the beginning.
Kwa hiyo tutaenda kumalizia tena pale ambako tulikuanzia.
Okay, before we read the Bible, I have a question.
Kabla hatujasoma Biblia, nina swali.
When you write a letter, what is the first thing you write?
Pale unapoandika barua, kitu gani ambacho inakuwa ya kwanza unaandika?
Salute?
Title.
Title? And what is, oh, the title.
Yes.
Okay, we write a title. Okay. Greetings.
Salamu.
Okay. So what would be the first words?
So neno la kwanza itakuwa ni ipi?
Dear, and then a name.
Mpendwa, jina,
A dear, dear pastor, dear, yeah, okay.
mpendwa mchungaji na kuendelea.
Yeah, we start a letter saying who we're sending the letter to.
Tunaanzaga barua pale tunapokuwa tunamtumia, tunaanzaga barua kwa yule ambaye tunamtumia barua.
So 2 Peter is a letter. We are reading a letter.
Hivyo Petro wa pili ni barua, na hivyo tuko tunasoma barua.
But when Peter wrote the letter,
Pale Petro alipoandika barua
he started at a different place.
alianza katika sehemu tofauti.
The old way to write a letter, or from the first century,
Vipindi hivyo vya hapo zamani
was to start by saying who is writing.
ilikuwa ikianza na nani ambaye anaandika.
So if you have your Bible,
Kama una Biblia yako, nani aliyeandika hii barua?
who wrote this letter? Simon Peter.
Wamoja wanasema Simon, wengine wanasema Petro.
And what else does Simon Peter say?
Na ni kipi ambacho Simon Petro aliweza kusema?
So I am Simon Peter,
Mimi ndiye Simon Petro
a servant or a slave.
mtumwa au mtumwa.
So this is a letter.
Kwa hiyo hii ni barua.
How do I write letter in Swahili?
Nawezaje kuandika barua mKiswahili?
What is the word in Swahili?
Ni neno ipi? Barua.
Barua. I need somebody who can write in English and Swahili.
Nahitaji mtu ambaye anaweza kuandika kwa Kiswahili na kwa Kiingereza barua.
Can I have a volunteer? All right. Okay. Can you write barua?
Naweza kuandika barua.
Can you read that?
Unaweza kusoma hiyo?
It's beautiful writing.
Maandishi mazuri.
No, no, stay here.
Kaa hapo.
And Peter said, I am Simon Peter, a slave.
Na Simon Petro alisema ni mimi Simon Petro mtumwa.
Can you write slave and mtumwa?
Unaweza kuandika mtumwa kwa Kiswahili hapo.
Mtumwa. Can you write slave?
Unaweza kuandika slave hapo.
We'll try to have English and Swahili today.
Tutajaribu kuwa na Kiingereza pamoja na Kiswahili.
Okay, that is where the letter begins, a slave of Jesus Christ.
Hapo ndipo ambapo maandishi yetu ya barua yetu inakuanzia.
Okay, now I have a surprise.
Sasa na surprise fulani. Sorry, can I take this jacket off? It's too hot.
There, we will keep that because this is where we will come back to finish.
Tutaishia hapo kwa sababu hapo ndipo ambapo tutakapokuja kumalizia.
And who does Peter write this letter to?
Na hii barua Petro aliandikia nani?
This is a harder answer.
Hiyo ni swali yetu ngumu.
Yeah, so this is to the people who have received faith.
Hii ni kwa watu ambao wameenda kupokea imani.
Do you see that in your Bible? Peter is writing to
Unaona hiyo katika Biblia yako ambapo Simon Petro aliweza kuandika barua
the people who have received a faith as precious as ours,
kwa watu ambao wameweza kupokea imani
and they have received the faith
na wakapokea hiyo imani
through the righteousness of God.
kupitia mwandishi wa Mungu.
Okay, can you write righteousness of God?
Unaweza kuandika righteousness, no, uandike
You want to see it?
mtume wa Mungu.
Okay. The phrase righteousness of God,
Mtume wa Mungu
Peter actually wrote in Greek.
Petro aliweza kuandika katika lugha ya Kigiriki
And we are reading it in Swahili and in English.
na tuko tunaweza kuisoma kwa lugha ya Kiswahili pamoja na Kiingereza.
But I think Peter was actually thinking in Hebrew.
Nadhani Petro alikuwa akifikiria katika lugha ya Kihebru.
That's probably confusing.
Hiyo pengine inaweza kutuvuruga kidogo.
But you do this all the time.
Lakini hata na wewe unafanya hivi kila mara.
You may talk in English,
Unaweza ukaongea kwa Kiingereza
but you are thinking like the Congo.
lakini unafikiria lugha nyingine ya Kongo.
I can give you an example.
Naweza nikakupatia mfano.
First, I want to give you the Greek word.
Nataka kwanza nikupatie neno moja ya Kigiriki.
What is righteousness in Swahili?
Righteousness, mtume.
Ukamilifu.
Mkamilifu, I'm sorry. Mkamilifu.
Can you write that? Mkamilifu?
Yeah.
What? And can you explain mkamilifu to me? What does that mean?
Unaweza kunielewesha neno mkamilifu inamaanisha nini?
Wait, say it louder.
Izi mkamilifu, so sio
With no faults, no mistakes?
Bila makosa.
Somebody else, who else?
Mwingine
How do you explain mkamilifu?
unaweza kuelewesha mkamilifu namna gani?
ni U, sio M, ni U, ukamilifu. Sio L.
Someone
Someone who's perfect.
who's perfect. It does everything perfect.
Yeah, anafanya mambo yote vizuri.
Okay? Okay. It's a close idea.
Inakaribia kufikia wazo ambalo niko nalo.
I'm going to give you the Greek word.
Nitakupatia neno moja ya Kigiriki,
Dikaiosune is the Greek word.
dikaiosine.
And I told Peter was writing in Greek but thinking in Hebrew.
Hiyo ndiyo neno ya Kigiriki. Petro alikuwa anaandika katika lugha ya Kigiriki lakini anawaza katika Kihebru.
So now I'm going to give you the Hebrew word.
Sasa nitaenda kupatia neno ya Hebrew manake,
And I will explain
na nitaenda kuelewesha
How to write in one language and think in a different culture.
Jinsi ya kuandika katika lugha moja na kufikiria katika lugha nyingine tofauti.
For 3 years,
Katika miaka hii mitatu
my wife and I shared a home with Buzimba and Furaha
mimi na mke wangu tulikuwa tukiishi pamoja na Buzimba na Furaha, na ilikuwa familia, na wakawa marafiki yetu wa karibu sana.
and their family, and we became very good friends. I love Buzimba and Furaha. They will be my friends forever.
Niliwapenda Buzimba na Furaha sana, watabaki kuwa marafiki zangu milele.
We have become brothers.
Tumekuwa mandugu.
So one day, Buzimba got a phone call,
Siku moja Buzimba akapigiwa simu,
and he told me, my brother called me
akaniambia kaka yangu amenipigia
to tell me I have a daughter in San Diego
kuniambia kuwa nina mtoto pale San Diego na anahitaji sehemu pahali pa kukaa.
and she needs a place to live. And I was confused.
Nikawa niko najiuliza maswali.
I said, who is this brother?
Nikawa namuuliza huyo ndugu ni nani
And how do you have a daughter you never met?
na unakuwaje na mtoto ambaye hujawahi kukutana naye ambaye humfahamu?
So Buzimba told me, well, my brother is not from my mother and my father,
Buzimba akaniambia kaka yangu sio kutoka kwa baba yangu na mama yangu,
but we grew up in the same village.
ila tulikomaa katika village moja.
So he is my brother.
Hivyo ni ndugu yangu, kaka yangu,
And he has a daughter,
na yako na mtoto,
and so she is my daughter.
hivyo ni mtoto wangu.
You understand what he was saying, right?
Unaelewa kitu gani alikuwa anataka kusema, si ndio?
He was talking to me in English,
Alikuwa anaongea na mimi kwa Kiingereza,
but he was thinking in Congolese.
lakini alikuwa akiwaza kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kikongomani.
And then Natalie came to live with us.
Na mwishowe akaja akaishi na sisi,
And Natalie is wonderful.
na sasa tunayo furaha.
And then Natalie met a man and decided she wanted to get married.
Na Natalie sasa hivi amekuwa na ameamua kuwa anataka kuolewa,
And his family was going to come talk with us about the bride price.
na familia yake ilitaka kuja sasa kuongea na sisi ajili ya mapatano ya mali.
So Buzimba told me,
Hivyo Buzimba akaniambia,
I am Natalie's father and you are Natalie's uncle.
mimi ni baba yake Natalie na wewe utakuwa mjomba yake Natalie.
And you have to come talk with the groom's family.
Na hivyo utabidi uje uongee na familia ya mwanaume.
So I became Natalie's uncle.
Moja kwa moja nikawa mjomba wake na Natalie.
And you understand that that makes sense, right?
Na hapo unaelewa kwa sababu ina make sense.
Because we are still thinking like the Congo.
Kwa sababu hapo tulikuwa tukifikiria kama desturi za Kongo.
And then the wedding came,
Pale kisha harusi kaja.
and Buzimba told me, you are an uncle, you need to dance.
Buzimba akaniambia, sasa wewe ni mjomba wake na utatakiwa kucheza.
And I said, I don't know how to dance.
Nikasema sijui kucheza.
He said, it doesn't matter, you are an uncle, you will dance.
Haijalishi wewe ni mjomba na utatakiwa kucheza.
So I tried to dance and everyone laughed.
Nikajaribu kucheza na kila mmoja akacheka.
But that happens. We use one language, but we think
Na hiyo huwa inatokea pale tunapokuwa tunatumikisha lugha moja na huku tunafikiria lugha nyingine.
from our own culture. So Peter is Jewish.
Hivyo Pira ni Mjewishi,
He was writing in Greek,
alikuwa akiandika katika Kigiriki,
but I believe he was thinking in Hebrew.
ila naamini alikuwa akifikiria katika Hebrew.
And in Hebrew, the righteousness of God, or Hesed,
Na katika lugha ya Hebrew mkamilifu wa Mungu
is all about relationship.
yote inahusiana na ushikamano.
Righteousness of God means God will always love me.
Ukamilifu wa Mungu maana yake Mungu siku zote atanipenda.
And because God loves me, God will never fail.
Na kwa sababu Mungu ananipenda hakuna siku ataweza kushindwa.
And his love to me will be perfect love to me.
Na upendo wake kwangu utakuwa ni wa ukamilifu.
And no matter what I have done, God will still love me.
Na haijalishi nitafanya kitu gani, ataendelea kunipenda.
God will make promises to me
Mungu ataweza kuniahidi vitu kwa sababu ananipenda,
because God loves me. And God will keep his promises
na atabakiza hizo ahadi zake kwa sababu ananipenda.
because God loves me. And that is righteousness.
Na hiyo ni ukamilifu.
So if you're reading this,
Na kama uko unasoma haya,
you have received faith.
umepokea imani
Because of the righteousness of God.
kwa sababu ya uaminifu wa Mungu,
Because he loves you and he will never stop loving you.
kwa sababu anakupenda na hatakuja kuacha kukupenda.
So then you can have faith in abundance.
Sasa unaweza kukawa na imani ambayo ni ya kiasi kikubwa.
So in verse 2, Peter says, grace and peace are yours in abundance.
Na katika verse ya pili nasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Okay. Will you hang this on the wall?
Unaweza kubandika hichi katika kibambazi
Perfect.
vizuri.
Okay, we started. It is a letter
Tulianza hapo kwenye barua pale katika mtumwa,
from the slave. And he's talking about the righteousness of God.
na sasa anazungumzia ukamilifu wa Mungu,
And he says, grace and peace will be yours through the knowledge of God
na sasa anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
and of our Lord Jesus Christ. Can you write knowledge from the top to the bottom?
Unaweza kuandika ujuzi kutoka juu mpaka chini.
How do I say knowledge in Swahili?
Nawezaje kusema ujuzi? Ujuzi.
Ujuzi?
Ujuzi.
Okay. Oh, just I was thinking this one. It's okay. How about ujuzi? Yeah. Ujuzi. Okay. Knowledge will come up again.
Ujuzi itakuja tena.
Grace and peace are ours in abundance, a lot of it,
Neema ni kubwa sana kwetu
through our knowledge of Jesus.
kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Okay, now we're at verse 3.
Na sasa tunashuka katika verse ya tatu.
His divine power is how the verse starts. His divine power.
Verse ya tatu inaanza kwa kuwa uweza wake na uungu.
Whose power is he writing about? God or Jesus?
Hapa anazungumzia nguvu zipi? Ni uungu wa Mungu au Yesu?
God? Jesus?
Mungu, Yesu,
Both. I like that answer. God, yep.
vyote. Nimependa hiyo jibu.
So let's say Jesus' divine power
Tuseme kuwa kwa uweza na kwa uungu wa Yesu
has given us everything we need
ambaye ameweza kutupatia kila kitu ambacho tulikuwa tukihitaji
for life and godliness.
katika maisha na katika kutuchunga, kutulinda.
You have been given everything you need.
Unapewa kila kitu ambacho unahitaji,
You have everything you need
uko na kila kitu ambacho unahitaji
for a godly life.
kwa sababu ya uungu wa Mungu.
And he has given us this. If I'm reading verse 3,
Na ametupatia hichi, kama unaweza kusoma katika verse ya 3,
he has given us all we need
ametupatia kila ambacho tunahitaji
through our knowledge of him
kwa kumjua yeye
who called us by his own glory and goodness.
ambaye sisi kwake, ambako ni yeye ameweza kujitukuza kwetu.
So,
Vyote ambavyo tumehitaji.
can you write that in Swahili? All we need.
Andika kwa Kiswahili. All we need.
So on this piece of paper, we have all we need through our knowledge of Jesus. Okay, I think there's two ways to know things.
Nadhani kuna mambo mawili ya kufikiria, ya kujua vitu.
I can know information about.
Naweza nikajua taarifa kuhusiana,
So I can know math, or I can know science,
naweza nikajua hesabu, sayansi,
or I can know facts.
na naweza nikajua mambo.
Or I can have a relational experience with someone,
Au naweza nikajua mambo kuhusiana mambo au mjuano na mtu fulani,
and I can know a person.
na naweza nikamjua mtu.
This knowledge, is it about information or about relationship?
Hii ujuzi inahusiana na habari, taarifa au undugu.
Relationship.
Relationship.
Undugu.
We have all we need through knowing Jesus,
Tuna vyote ambavyo tunahitaji kwa kumjua Mungu
through our relationship with Jesus.
kupitia uhusiano wetu na Mungu,
Then we have all we need for life.
na tuko na vyote ambavyo tunahitaji katika maisha.
And then in verse 4,
Verse ya 4,
God says, or Peter says,
Mungu anasema au Petro anasema
through these he has given us great and precious promises.
tena, kwa hayo ametukarimia ahadi kubwa mno.
I'm going to change the piece of paper.
Nitabadilisha hii karatasi.
Can you write
Unaweza kuandika,
Uzazi this way again? Knowledge.
Ujuzi.
Can you stick this to the wall?
unaweza kuweka hiyo kwa kibambazi.
Through knowing Jesus, we receive God's great promises.
Kupitia Mungu tunajua ahadi, tunapata ahadi za kupitia Mungu tunafikia ahadi zake.
What does God promise to us?
Ahadi zake ni zipi ambazo ameweza kutuahidia?
Do you know some of the promises of God? You can just tell me. What are God's promises?
Kama unajua baadhi ya moja ahadi unaweza kuzisema.
Eternal life. Eternal life.
What?
Maisha ya milele, eternal life.
Can you write that up there? Eternal life? Even.
Unaweza
Okay. Eternal life. What is another promise of God?
uzima wa milele. Ahadi nyingine ya Mungu ni ipi?
Blessing.
Wait, say it louder.
Blessing,
Blessing.
Blessing, that God will bless us?
peace,
You might have to write fast.
maisha.
Okay.
Nyingine
Eternal life, blessing, salvation. Okay.
wokovu.
I heard protection.
Nimesikia ulinzi.
What else?
Nyingine ipi?
Guidance. Yep, guidance. Any other promises from God?
Nyingine ahadi ya Mungu, msamaha, kusamehewa.
Forgiveness. Anybody else have another promise? What other promise does God give to us?
Kuna ahadi nyingine ambayo pengine unaweza kuwa unaijua.
Love, that he will always love us.
Upendo. Upendo.
Pastor Zephaniah,
Mchungaji Stefania.
what else has God promised to us?
Nyingine kitu gani ambacho Mungu anaweza kutuahidia?
Peace.
Amani.
Thank you, Pastor. Who's Pastor Zephaniah?
Asante Pastor Stefania, Pastor Stefania kwa pale.
Pastor Emmanuel, what else does God promise to us?
Mchungaji Emmanuel. Eternal life.
Oh, we have that one.
That was the only one.
That's the one? Okay. We have promises through knowing Jesus.
Tuna ahadi nyingi ambazo tuliweza kuahidiwa kwa kumjua Mungu.
And through these,
Na kupitia haya
this is what Peter wrote.
ndivyo jinsi Petro aliweza kuandika.
Through these promises,
Kupitia haya kupitia hizi ahadi
you may participate in the divine nature.
hizo zinaweza kukupatanisha au kuwashirikisha na tabia ya uungu.
Can you put this one on the back wall?
Unaweza kuitia hii kwa kibambazi ya kule mwisho.
Can you write participate in the divine nature?
Unaweza kuandika participate,
That might be hard.
Kushiriki.
kushiriki.
Katika uungu.
Have you ever thought that you could participate in God's nature? What does that mean? You get to participate in God's nature.
Unaweza kuchangia jambo lolote katika uungu.
Wow, do you get to do what God does?
Unaweza kufanya kile ambacho Mungu anafanyaga,
You are participating with God.
huko unachangia pamoja na Mungu.
So maybe we can do what God does.
Na maana huenda tunaweza tukafanya kile ambacho Mungu hapa anafanya,
Or maybe we can be like God is.
na huenda tunaweza kuwa kama jinsi Mungu alivyo,
Because it's his nature we're participating in. Do I get to be like God?
kwa sababu tunakuwa na mshirika katika kila jambo ambalo wanafanya. Je, na kuwa kama Mungu?
No.
Hapana.
Participate. This
Kuhudhuria.
is another time when Peter is writing in Greek,
Na hii ni nyingine kipindi ambacho Petro aliweza kuwa akiandika kwa Kigiriki,
but thinking from his culture.
lakini akiwa anafikiria kwa asili yake.
So, participate, that the word we translate
Kushiriki, lugha ambayo tuliweza kubadilisha hapa kutafsiri
is the same word we translate for fellowship,
ni lugha hiyo hiyo moja ambayo huwa tunabadilisha katika kuabudu, ushuhuda,
or the word we translate for partnership.
au neno ambayo tunaweza tukaitumia katika ushirika, uungano,
It's the same word we talk about for a contribution.
ni hiyo hiyo neno moja ambayo tunaweza kuitumia katika kutoa.
When you collect money
Pale unapokuwa unapokea hela
and send that money to a church who has a lot of needs,
na kuipeleka katika kanisa ambayo iko na uhitaji mwingi,
that is the participation with that church.
hiyo inakuwa ni ushirika moja kwa moja katika ile kanisa.
And the idea is that we get to be co-joined.
Na wazo ni kwamba sote tukashikamana.
That's what the word means, that we become the same one.
Hiyo ndio neno pale ndipo ambapo kulikuja neno kuja pamoja.
You get to participate, to join in God's nature.
Unaweza kuchangia katika uumbaji wa Mungu.
One of the ways to talk about this
Moja ya njia ya kuzungumzia haya
is to say that Jesus became like us
ni kusema pale Yesu alikuja akawa kama sisi
so that we can become like Jesus.
ili sisi tuwe kama yeye.
Jesus became like us
Yesu alikuja akawa kama sisi
so that we can become like Jesus.
ili tuwe kama yeye.
That is a great promise.
Hiyo ni moja ya ahadi kubwa,
That is one of the promises we could add to it.
na hiyo ilikuwa ni moja ya ahadi ambazo pengine tungeweza kuongeza pale.
You can become like Jesus.
Unaweza ukawa kama Yesu.
Now, when we are participating in God's nature,
Sasa pale tunapokuwa tunashirikiana katika ushirika na Mungu,
we will never become God.
hatutoweza kuja kuwa kama Mungu,
God is everywhere, all time.
kwa sababu Mungu kila mahali, kila wakati.
You will never be in two places at once.
Hauwezi kuwa katika sehemu mbili kwa wakati mmoja.
You are human.
Wewe ni mwanadamu
And God knows all things.
na Mungu anajua kila kitu,
And you may be very smart, but you will never know all things.
na unaweza kuwa na akili sana, lakini huwezi ukajua kila kitu.
So we can become like God in his nature.
Lakini tunaweza tukawa kama Mungu kwa ni
Nature?
katika uumbaji wake,
But not in his essence.
lakini sio katika,
Essence? Being. Try being. Not in his being.
lakini sio kama katika msaidia kama yeye. Tuweke hiyo neno, tuzungumzie kama yeye.
Okay. So God's nature, how do you describe God's nature?
Tunaweza tukaitafsiri namna gani uungu wa Mungu?
We already described it. Do you remember? How do we describe God's nature?
Tumeisha detail yote ambayo tuliweza ku mention. Sasa tunawezaje kuwa kama katika uungu wake?
Love.
Upendo, kusamehe.
Yes, he loves and he makes promises because he loves us.
Anatupenda na huwa anatuahidia kwa sababu anatupenda.
It's the very nature of God to love.
Na hiyo ndiyo kawaida ya Mungu kutupenda.
And love is what defines all the other parts of God.
Na upendo ndiyo ambayo inaweza kutafsiri mambo yote.
So we can join God in his love.
Na hivyo tunaweza tukahudhuria pamoja na Mungu katika upendo wake.
We can participate with God in being people who love,
Tunaweza tukawachangia na Mungu na kuwa watu ambao tunapenda,
and we will never stop loving.
na hatuwezi tukazuia kupenda.
And the last line in
Na mstari wa mwisho
verse 4,
katika hii verse ya 4,
wait a minute, I want to move this.
subiri kidogo, nataka kutoa hichi. Naweza kutia huku nyuma kule,
You may participate in the divine nature and escape the corruption in this world caused by evil desires.
ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya Mungu ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Can you put that in Swahili? How do I say escape in Swahili?
Escape, unaweza kuitia hiyo kwa Kiswahili? Epuka.
Kuepuka?
Kutoroka.
Kuepuka.
Okay. If we need to escape something,
Pale tunapohitaji kuepuka kitu fulani,
that must mean there's something to escape from.
hiyo ina maana kuwa kuna jambo ambalo tunatakiwa kuliepuka.
If we are safe, we do not need to escape.
Pale tunapokuwa tuko sawa, hatuna uhitaji wa kutaka kuepuka.
So Peter is saying we can
Sasa hapa Petro anasema tunaweza kuepuka
escape evil desires.
mambo ya shetani.
And how do we escape the evil desires?
Na hapa tunaweza kuepuka mambo ya shetani namna gani?
How will we escape evil desires?
Tunawezaje kuepuka mambo ya shetani?
In knowing God.
By participating in God's divine nature.
Kwa kushiriki katika uungu wa Mungu.
And we will participate in God's nature
Na tutaweza kushiriki katika uungu wa Mungu
through God's great and precious promises.
katika yeye Mungu aliyetuumba na ahadi zake.
So if you will look around the room,
Sasa kama unaweza kuangalia katika jengo hili, tuliweza kufanya kama kiviringo,
we have made a circle, and now we're going to go the other way and circle back.
na sasa tutaenda hivi ili tena tuweze kurudia hapa.
Evil desires cause so many problems in this world.
Mambo ya shetani yanaleta mambo mengi sana mabaya katika hii dunia.
Evil desires ruin families,
Mambo mabaya ya shetani yanaharibu familia,
and they break villages,
yanaharibu village, mavilaje,
and they ruin countries.
na yanaharibu manchi.
But we can escape those evil desires
Lakini tunaweza kuepuka au kuepukana nao mambo ya shetani
by participating in God's divine nature.
katika kushiriki uungu wa Mungu.
Jesus became like us so I can become like Jesus.
Yesu alikuja akawa kama sisi, ina maana na sisi tunaweza tukawa kama Yesu,
And I can live love toward everyone.
na tunaweza tukaishi upendo kwa kila mmoja,
And I can do that through knowing Jesus.
na naweza nikafanya yote haya katika kumjua Mungu.
I will become like Jesus because I know Jesus.
Nitakuwa kama Yesu kwa sababu namjua Yesu na niko na ushirika na Yesu,
And I have a relationship with Jesus. And that relationship will give me all of God's promises.
na ushirika wetu itaweza kunipatia hizo ahadi zote.
And because God has given me all those promises,
Na kwa sababu Mungu anaweza kunipa hizo zote ahadi,
I will have everything I need for life and godliness
nitakuwa na mambo yote katika uungu wa Mungu.
because I know Jesus.
Kwa sababu namjua Yesu.
And then that will remind me
Na hii itanikumbusha
of the righteousness of God,
katika uungu wa Mungu,
that God loves and will never stop loving.
kuwa Mungu ananipenda na hatakuja kuacha kunipenda.
That God makes promises and he will keep making promises.
Mungu anatuahidi na anaendelea kutuahidi,
And God will keep those promises. He never fails.
na ataendelea kuziweka hizo ahadi hapo pasipo kushindwa,
He is perfect in keeping his promise.
kwa sababu yeye ni mkamilifu katika kukamilisha ahadi zake.
So we're all the way back to the beginning of the letter.
Sasa tunarudia tena hapa mbele katika mwanzo wetu wa barua,
And Peter said, I'm Peter, a slave of God.
ambapo Simon Petro aliweza kusema kuwa ni mimi Petro mtumwa wa Kristo.
Peter is writing in Greek,
Petro anaandika katika lugha ya Kigiriki,
but he is thinking like a Hebrew.
lakini hapo anawaza katika lugha ya Kiibro.
So I want to tell you about that phrase from a Hebrew mindset.
Sasa nataka kukuambia kuhusiana na hii verse ya Kiibro.
Peter knew the Old Testament. He knew the laws of God.
Petro alikuwa anajua maandiko katika Agano la Kale na alikuwa anamjua neno la Mungu.
And so I think Peter
Na sasa nadhani kuwa Petro
is referring to Exodus chapter 26.
hapo anarudi nyuma katika kitabu cha
I want to tell you about Exodus chapter 26.
Kutoka, katika kitabu cha Kutoka,
26.
Kutoka 26.
I believe I have the right chapter.
Naamini kuwa niko na chapter ambayo iko sahihi.
I have the wrong chapter. Exodus 21, verse 6.
Kutoka 21 hadi Kutoka 21:26.
If you have Exodus chapter 21,
Kama uko na kitabu cha Kutoka 21
you will notice that it begins to talk about Hebrew servants or Hebrew slaves.
utaelewa kuwa ilianza kuzungumzia katika utumwa wa kina Ibro.
And God's rules around the Hebrew slaves were very particular.
Na Mungu alielewa kuwa utumwa wa Ibro,
So if you can think back
kama unaweza kufikiria nyuma kidogo,
before we had towns and courts and cities,
kabla hatujakuwa na manyumba, majengo makubwa,
and the people were traveling across the desert,
na watu walikuwa wakisafiri katika jangwa,
and God began to give them laws about how to relate to each other.
na Mungu akaanza kuwapatia sheria za jinsi gani wanaweza wakaenenda na wengine.
In those days, if somebody had a debt they couldn't pay,
Katika hizo siku mtu kama akiwa na deni usingeweza kulipa deni,
or maybe they had no job and no way to find food,
na huenda hawakuwa na makazi na mahala pa kupata chakula.
a person could sell themselves
Mtu angeweza kujihusisha mwenyewe
to another person for
kwa mwingine mtu
service to that person.
ajili ya mtumwa au mtumishi wa huyo mtu,
And the agreement would be, I will work for you,
na ahadi zao zilikuwa kuwa nitakutumikia
and that will pay off my debt.
na hiyo italipa hiyo deni yangu,
Or that will provide me my food and my place to live.
au hiyo itaweza kunipea chakula.
And God said, when that happens, it's only for 6 years.
Na Mungu anasema hayo kipindi alitokea ilikuwa zidi ya miaka 6.
After 6 years, the slave was to be free.
Kisha miaka 6 huyo mtumwa alikuwa akiachiwa huru.
It was designed as a way to help people who had a big need.
Na ilikuwa inafanyika hivyo kwa wale watu ambao walikuwa na uhitaji ya vitu vikubwa, vitu vingi.
So after 6 years, a slave could go free.
Kisha miaka 6 huyo mtumwa angeweza kwenda bure.
But sometimes
Lakini wakati zingine
the people who bought the slave
kwa wale watu ambao walikuwa wakinunua mtumwa
were really kind people.
walikuwa na roho nzuri.
So can you imagine if you If you sold your service to a kind person,
Unaweza ukafikiria jinsi gani unaweza ukauzisha kitu chako kwa mtu mwenye nia njema,
and while you worked for that person,
na jinsi unaweza ukamtumikia huyo mtu,
they treated you fairly,
wanakushika vizuri, wanakupatia nyumba
and they gave you a house, and they taught you a new job,
na wanakupatia kazi nzuri, kazi mpya,
and maybe you even got married
na huenda pengine hata unaweza kuolewa na kuwa na watoto
and have children, and your life is very good.
na maisha yako yanakuwa mazuri.
You have food and home and a family,
Unakuwa na chakula, nyumba na familia,
and you really like the person who owns you, your master.
na mwishowe unafikia kumtaka yule bosi wako, mkubwa wako.
Then after 6 years, you are supposed to go free.
Na kisha miaka hiyo misita unatakiwa kwenda bure.
You can choose to go free,
Hawezi kuchagua kwenda bure,
but if you do, you won't have a house,
lakini kama utafanya hivyo hautakuwa na nyumba na usingekuwa na kazi
and you wouldn't have that job, and you wouldn't have that family,
na pengine usingekuwa na nyumba na familia,
and you would be leaving all of the good behind.
na ungeweza kuacha yote mazuri nyuma.
So people ask, what if I want to stay?
Na watu mwisho walikuwa wanafikia kuulizia, nitakuwaje nikihitaji kubaki?
And Exodus 21 gives us the answer.
Na Ufunuo 21, Kutoka 21 inatupatia hiyo jibu.
And it says, if a person says, I love my master,
Na mtu akisema kuwa nampenda mkubwa wangu
and I don't want to go free,
na sitaki kwenda bure,
the master was to take that person to the door.
huyo mkuu alikuwa akimchukua na kumweka kwenye mlango,
He was to get a pointed piece of metal,
na angeweza kukamata kipande kadogo ka chuma
and he was to pierce the servant's ear.
na angeweza kuweka katika lisikio,
He was to put a hole in that person's ear.
angeweza kutoboa lisikio ya huyo mtu.
How many of you have pierced ears?
Wangapi wako na tundu ambao wako na hereni?
It's a little different today, right?
Iko tofauti kidogo na sasa.
And the point was that pierced ear
Na shabaha kubwa ilikuwa kuwa ile tundu
would be the mark
itakuwa ni alama
that I have chosen to stay with this master for life.
kuwa nimeamua kukaa na huyu mkuu wangu kwa maisha yangu yote.
My life with this master is so much better.
Maisha yangu yote na huyu mkuu wangu iko nzuri zaidi,
I don't ever want to leave.
na sitaki kwenda.
My life without this master will be far worse.
Maisha yangu bila mkuu wangu itakuwa ni mbaya zaidi.
I want everyone to know I have chosen to stay.
Nataka kila mmoja ajue kuwa nimeamua kubaki.
I will be this master's servant forever.
Nitabaki kuwa mtumishi wa huyu mkuu wangu.
Do you remember how Peter starts his letter?
Unakumbuka jinsi gani Petro aliweza kuanza barua yake?
I am Simon Peter,
Mimi Simon Petro,
a slave of Jesus Christ.
mtumwa wa Yesu Kristo.
He's intentionally telling everyone,
Wazo yake ilikuwa kwamba ambie kila mmoja,
my life with Jesus is so much better.
maisha yangu na Mungu ni nzuri zaidi,
I don't ever want to lose this master.
na sitaki mtu yeyote aje kumpoteza huyu mkuu,
Because with this master,
kwa sababu pamoja na huyu
I can escape the corruption of this world.
naweza nikaepuka mambo yote hapa duniani,
I get to participate with God's nature.
naweza nikachangia katika kila uungu wa Mungu,
Through knowing Jesus, I have all these promises.
na kwa kupitia kumjua Mungu najua haya yote, napata zote ahadi,
God gives me everything I need for life and for godliness.
na Mungu ananipea kila kitu ninachohitaji katika maisha yangu,
And his righteousness will never fail me.
na ukamilifu wake kwangu hutoweza kuja kuniangusha.
So I'm staying as a slave of Jesus.
Hivyo nabaki kuwa kama mtumwa wa Yesu.
Amen.
That's where we started, right?
Hapo ndipo tulipoanzia, si ndio?
Hi, I'm a slave of Jesus.
Ai, mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo,
Because this is the best life there could ever be.
kwa sababu hii ndiyo maisha ambayo kila mmoja angeweza kutamani kuishi.
So if you agree with me,
Sasa kama unakubaliana na mimi,
grab your ear
chukua, shika lisikio yako
and say with me,
na useme kama jinsi nitakavyosema.
pierce my ear, Lord. I want to stay with you. Life with you is so much better.
Maisha na wewe ni mazuri zaidi,
I don't ever want to leave.
na sitotaka hata siku moja kukuacha.
Amen.
Amen.
And all of this is ours through relationship with Jesus.
Na yote haya ni ya kwetu katika ushirika wetu na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.